Nipo hapa kwa ajili ya kukabidhi leseni zenu 19 kwa ajili ya Songwe Gold Family. Sasa ndugu zangu wa Songwe Gold Family na wachimbaji wadogo, najua mlikuwa mnachimba kwa kubahatisha, mlikuwa hamna uhakika wenu, mlishindwa kuwekeza, mlikuwa mnaingia kwa uoga, mnatoka kwa uoga. Sasa leo nimekuja kuwahalalishia uchimbaji ambao nitawapatia leseni, na ukiwa na leseni wewe ndo mmiliki wa haki madini, hakuna mtu yoyote atakaye kusumbua tena. Maamuzi ya Mheshimiwa Rais ya kutoa leseni sasa na kwenda kuwakabidhi leseni zenu, mkafanye uchimbaji, mkawekeze, mkanivishe nguo. Msipofanya uwekezaji mkubwa nikashindwa kurudisha fedha ya serikali, nimeshindwa mimi. Naomba mkanivishe nguo. Ndugu zangu, narudia tena, naomba mkanivishe nguo. Kama mlichimba kwa kubahatisha mkawa hamna uhakika, ndani ya miezi 8 mapato waliokusanya ni bilioni 101. Ndani ya miezi 8 ninyi mmechangia bilioni 101, na hapa mmechimba kwa kubahatisha. Hivi leo mna uhakika mtaniletea ngapi? Songwe Gold, simameni. Narudia tena, kama ndani ya miezi 8 mmeingiza bilioni 101, nataka umma wa Tanzania wawasikie. Leo nawapa leseni, mna uhakika wa kuchimba. Niambieni, mwenyekiti njoo. Nani ana sauti? Mwenyekiti, sasa hivi kaza sauti mwenyekiti. Namuita kwenu hapa mwenyekiti aniambie. Nataka nisikie commitment ya wachimbaji wadogo. Mna mchango mkubwa, lakini nataka umma wa Tanzania wawasikie. Naomba nisikie ahadi yenu kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania baada ya kupata leseni ni nini?
Mheshimiwa Waziri, asante kwa kutupa nafasi. Hii timu ya wana Songwe Gold Family unapoiona hapa sio kwamba ndio wote. Hiyo crew iko nyuma ya hawa watu. Unajua duara moja linaweza kuwa linamiliki watu 5 mpaka 10 wanaofanya kazi. Kwa hiyo hii ndio crew, ndio uongozi wa mbele. Lakini hao wote unaona ni sura za wachimbaji hapa. Mimi naomba nitoe ahadi. Mheshimiwa Waziri, nafikiri umesikia kwa kinywa chako. Tunakuahidi wewe, tunamwahidi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunaenda kuvunja rekodi. Tunakuahidi bilioni 200.
Haijatosha.
Basi tumepewa wide range, tumepewa wide range. Amesema kwa muda wote. Naomba mseme wenyewe. Wanaahidi bilioni 1 Mheshimiwa Waziri. Tunaomba tupatiwe ule utafiti mkuu.
Songwe oye! Sasa hoye! Ndugu zangu, mmewasikia wenyewe, wananihakikishia hapa kwamba kama walikuwa wanachimba kwa kubahatisha na miezi 8 tu zaidi ya bilioni 101 imepatikana. Maana yake wakipata uhakika hivi sasa, wakapata na taarifa yao nini kipo chini pale, nikawasogezea na mtambo wa kuchora, wanakwenda kutuletea mzunguko wa trilioni 1. Sasa oye! Samamba inatosha? Waongeze kidogo.
Zangu, hilo linawezekana. Hilo linawezekana, mna uwezo wa kuzungusha hiyo fedha na halmashauri ya wilaya ikapata ushuru wa huduma, serikali ikapata mrabaha, TRA ikapata kodi yake, nchi ikanufaika na uchimbaji wenu huu. Na mimi nataka niongezee jambo lingine. Tusiendelee kubaki kwenye uchimbaji mdogo. Mna uwezo wa kwenda kwenye uchimbaji wa kati. Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia kufikia malengo hayo. Mwekezaji Mtanzania inawezekana. Tumekuwa na bahati mbaya ya kuamini kwamba kila mwekezaji lazima atoke nje ya nchi. Mwekezaji mzawa inawezekana, na Songwe Gold Family nataka mkawe mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye leo ni kaimu wa mkuu wa mkoa, nataka niwaambie wana Songwe, katika miaka michache ijayo Songwe inakwenda kubadilika. Yatakuwa ni kati ya maeneo makubwa na muhimu sana kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania kupitia sekta ya madini. Songwe mtakwenda kuandika historia. Mwenyezi Mungu amejalia eneo lenu lina madini ya kila aina. Mungu amewajalia hili. Sisi tupo kusaidia kuyatoa madini chini ya ardhi, kuyaleta juu ya ardhi, yakatafsirike katika utajiri wa maisha wa Tanzania, maisha wa Tanzania yabadilike, na hasa katika wilaya ya Songwe. Na haya yanawezekana sana. Hapa mna mgodi wa Shanta, mna mradi mkubwa wa madini ya dimu ya kampuni ya Mamba Minerals Corporation Limited, lakini vile vile kwenye zile leseni 4, nilisema leseni zilikuwa ni 9, 10, 11, 12. 9 tumetoa kwa wachimbaji wadogo, 10, 11, 12 na kwenda kutangaza tenda hii nishindanishe makampuni makubwa waje wawekeze Songwe. Ajira za wananchi wa Songwe zitakuwa zina uhakika, mapato ya Songwe yatawezekana. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika leseni namba 10, 11, 12 asiwepo mtu. Nimeshatoa leseni namba 9, leseni hizi zibaki wazi kwa ajili ya uwekezaji mkubwa, turejeshe fedha ya serikali. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuomba kama mimi niliweza kutoa leseni ndani ya siku 7, na wewe pia naamini ndani ya siku 14 utaniletea taarifa ya juu ya kuwepo wazi katika maeneo hayo matatu, na mimi Jumanne ninatangaza zabuni ya kukaribisha wachimbaji wakubwa kwa ajili ya kuja kufanya uwekezaji katika leseni 3 zilizobaki. Lengo langu ni kurudisha hela ya serikali. Kwa hiyo tukubaliane ndugu zangu, 9 ndio ya kwenu, zingine zimerudi kwangu. Nazipangia utaratibu nirudishe hela ya serikali.